Alipovunja baraza lake la mawaziri, akasema ataleta baraza jipya ambalo litajumuisha Wakenya wengine ambao hawakuwa ndani ya serikali. Na hao Wakenya walikuwa kuangalia upande wa upinzani. Unajua hapa katika nchi yetu inakuanga mshindi anafanya kila kitu. The winner takes it all. Ndio inaonekana ya kwamba wale wengine mkae opposition, wengine wakae kwa serikali. Lakini akaona ya kwamba pengine akileta hawa ndani ya serikali kama vile Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya, akaleta Government of National Unity, akajumuisha upande wa opposition ambayo ni ODM, wakaingia ndani ya serikali. Na kutokana na kiongozi wa ODM, yeye alisema ya kwamba hatukuwa na mkataba wote ambao wa kusema kwamba tumeform coalition government, kwamba ODM ilikuwa imedonate wale viongozi. Na unajua wale walichukua walikuwa viongozi wa ODM.
Experts.
Kulikuwa na Mheshimiwa Joho ambaye alikuwa naibu wa kiongozi wa party leader. Kulikuwa na Wandayi ambaye alikuwa leader of official leader of minority parliament. Tulikuwa na Mheshimiwa Oparanya pia alikuwa naibu wa party leader.
Yes.
Na tulikuwa na Mheshimiwa Mbadi ambaye alikuwa chairman wa ODM. So naona wale ranking kabisa wale wa juu. So wakaingizwa ndani ya serikali. Lakini ikakuwa swala ni kwamba ni ODM yuko serikali ama ODM haiko serikali. Hiyo ndio kisungumkuti ambayo iko pale. Lakini sisi tuna hizi ya kwamba mimi kama mjumbe, mimi nitawakilisha wajibu wangu na wale wajumbe wengine kandi wa ODM kama mpinzani wa serikali, kwa sababu tukiona makosa lazima tuongee.
Naam. Kweli.
Tukiona mambo haiendi sawa lazima tuongee. Hatuwezi kaa tukue katika comfort zone tuseme serikali iendelee kufanya vile mambo imefanya. Kwa mfano hii juzi ya huyu kijana amekufia katika custody ya polisi.
Yes.
Mimi katika, unajua ukiangalia dunia mzima, somebody mwenye angechukua responsibility hapo ni waziri. Sio watu wadogo wadogo. Kila kitu lazima ishie kwa waziri. Yeye ndiye angechukua hilo jukumu aseme ya kwamba I take responsibility, wache wafanye investigation, akiwa clean arudi kazini. Lakini yeye kukaa kando anasema hata Inspector General is not involved. Sijui what is not involved. They are the people watching. Hii kitu may happen under their watch. For me, I say ministers should take responsibility and the president should leave these ministers wafanye kazi independently so that we remove the burden from him. Let the ministers take responsibility kwa kazi zao.
Bila shaka amezungumza swala muhimu sana kwamba mawaziri wabebe jukumu lao na sio kushindwa katika majukumu yao, alafu kidole cha lawama kielekezwe rais, kwa sababu rais alitekeleza jukumu lake kuwapa kazi kitambo. Nirudi kwako ndugu yangu wakili Shadrack.
Naam.
Mahakama ya juu ilirudisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 baada ya maandamano.
Naam.
Kwa mtazamo wako wa kisheria, hii inaashiria nini kuhusu usawa kati ya maandamano ya raia na usimamizi wa katiba?
Naam, shukran sana Rashid. Na uniruhusu pia ni wasalimu watazamaji na wasikilizaji mahali popote walipo. Kwa kweli ukiangalia mambo haya mambo ni mambo mawili haswa unapozingatia mswada wa kifedha wa mwaka 2023 na mswada wa kifedha wa mwaka 2024 2024. Unapozingatia huu mswada wa 2024 ulikuwa unapingwa sana na sisi vijana chipukizi. Watu wengi wa Kenya walikuwa wanasikia ni kana kwamba ulikuwa ni mzigo ambao tulikuwa tumetwikwa na serikali ya UDA, na ndiposa ukaona kwa sababu kuna ile watu, yani mambo mahakamani huwa yanaenda polepole sana. Vijana wakaenda kwa barabara ama wakaenda barabarani wakafanya ile demonstration, ile ni haki yao kikatiba ukizingatia kipengele cha 37, wakaenda pale ili kujielezea ama kujieleza, kwa sababu wanaonelea ya kwamba ukijaribu kufuatilia hii taratibu ya mahakama mambo kidogo huwa yanaenda polepole sana, na pia pengine kotini unapata kuna technicalities na michezo mingi sana ambapo mtu ambaye pengine alikuwa na haki anaikosa. Kwa hivyo ule mchakato ambao tulishuhudia Mwaka uliopita wa mwaka 2024 ulikuwa tu mchakato wa wananchi kujirudia nguvu zao zile za kikatiba, ile tunasema sovereignty of the people, ile wakajirudishia, wakasema wacha waende kwa streets waonyeshe serikali ya sasa ya kwamba mswada huu utawafinyilia. Lakini ukilinganisha na mswada ule mwingine ule wa mwaka 2023, ile kulikuwa na taratibu. Unajua, ile ilikuwa the first finance bill ambayo ilikuwa inapitishwa na serikali ya UDA. Kwa hivyo ukiangalia watu walikuwa na ile, walikuwa wanasema pengine hawa ni wageni, pengine hii mzigo ambao wanatuwekelea itapungua. Kulikuwa na matumaini, na hata kama si hivyo basi mahakama itakuja basi itukwamue ama itatuondoa katika janga hili ambalo tulikuwa tumewekwa. Watu wakashuhudia ile taratibu ya mahakama, mambo kuelekea tu polepole polepole, kesi ikielekea hapa. Nakumbuka my lady Justice Thande ndiye alisimamisha kwanza mswada ule, ile finance bill ya 2023, 2024, 2023 sorry, akaisimamisha from its operation, ikaenda Court of Appeal, Court of Appeal ikakubaliana na yeye, lakini Supreme Court ikakataa kabisa. Kwa hivyo watu wakaonelea kwamba unajua hizi taratibu za mahakama kidogo, ingawaje haki inaonekana inakuja, lakini inakuja polepole sana, na mtu ambaye alikuwa anafinyiliwa anazungumza. Kwa hivyo ndio maana ukaona ikifika ni mwaka wa 2024 mambo kidogo yakabadilika. Wananchi wakaonelea kwamba kama tutaweka pressure, wale ambao wanatufinyilia wabadilishe hii kujiwekelea kwa, ama kujiweka ama kuweka matumaini yetu katika mahakama, kidogo tunaweza kuwa tumechelewa. Kwa hivyo hii ni njia mbili ambazo wananchi wako nazo za kujaribu kupigania haki yao. Mwanzo ni kuelekea mahakamani, na kuna zile changamoto ambazo ziko pale ukielekea mahakamani. Pili ni kuelekea barabarani ili ufanye demonstration ama picketing, ili kuonyesha wale ambao wanakufinyilia kwamba haufurahishwi na miswada hii ama mambo fulani.
Okay, shukran sana wakili Shadrack kwa kuweza kutufafanulia hivyo.
Asante.
Nikirudi kwako ndugu yangu Joshua Nyamari, tangu mwaka wa Juni 2024, je, unadhani kwamba the new cabinet, ili baraza la serikali jumuishi, limeeleza ama limeleta uwazi ama ushirikishwaji kwamba watu wote wameshirikishwa na kuaminika, hasa kwa vijana ambao katika matakwa yao ya kwanza ilikuwa ni Finance Bill 2024 alafu dissolution of cabinet?
Yeah, Finance Bill 2024, President alikataa kusign.
Yes, sir.
So in that case alikubali chenye vijana walikuwa wanataka. Kwa mambo ya kujumuisha kila mtu, umejua kwamba president alivunja cabinet na akatengeneza the broad based cabinet kuinclude watu wote, na hata kuna even though hakuna kijana kwa cabinet, lakini aki appoint PSS aliweka kijana, huyu kijana kutoka sijui nafikiri ni Malindi or somewhere, Fikirini.
Fikirini, wako wengi sana vijana ma PS.
Kuna mavijana,
Kuna kijana moja waziri wa maji.
oh, kuna kijana, tunaweza sema hiyo cabinet is na kuna makabila piga kelele ati hawakuwa included kwa hiyo cabinet.
Yes.
Yes.
So in more a lot of things,
Yes.
budget, kuna mheshimiwa wamepass first reading, does not include. Tunafanya ni kuensure kwamba kuna efficiency kwa collection of the taxes. So in that way there is a lot of progress in what we are doing. Yeah.
So kiufupi, kulingana, by the way, kabla kusonga mbele, mheshimiwa, tayari finance bill ishapitishwa, inasubiri tu rais kutia saini, sivyo?
Ishapitishwa, unajua inakuja waziri Finance bill lazima ikue, ndio itawezesha wao kufanya nini, ku collect ushuru na kuimplement ile matarajio ya serikali vile wamesoma kwa budget.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio naweka sasa wazi kisheria ya kwamba tutakuwa na ushuru kwa vitu fulani, mambo fulani itafanyika, ndio serikali ipate ile fedha ya kutumika katika kazi zao.
Okay.
Yeah.
Na nikirudi kwako, kwa hiyo kiufupi ni kwamba hii serikali jumuishi.
Ambayo mheshimiwa alitangulia akisema previous governments ilikuwa ni winners take it all, lakini kwa sasa kila mtu amejumuishwa. Unaona kwamba imeleta calmness katika taifa?
Definitely imeleta calmness. Mi naweza ongea kama mtu mwenye ameishi Kisumu.
Ndio.
Nimezaliwa Kisumu. Okay?
Ndio.
Na tumeishi kwa position mpaka saa hizi unaona niko na grey hair. Okay? And our relationship na serikali ilikuwa ni relationship ya vita.
Ndio.
Okay? Hatukuwa tumerecognize government at any level, even at the level of the chief.
Ndio.
Okay? Saizi tukiingia ofisi ya serikali, we feel that tunaingia ofisi yetu. Juzi president ametu invite State House. Na tuliingia State House not as visitors, lakini kama citizens wa Kenya. Na tukatoka na goodies that are due to our people. Watu wengine wakatuambia ati, "Oh, you should not go to State House to ask for development." But other communities wamekuwa wakienda huko State House na wanatoka na development. Sisi tumekuwa huko njia tu kwa tunapata hizo development. So at least we feel that at this time tuko na opportunity to be able to engage any part of the government. At the same time views zetu ziko cabinet na even in critical committees za parliament tuko na watu wetu.
Ndio.
Okay?
Nimeona Shadrack hapa akisema kuna calmness, ukacheka kwa kinaya. Mbona ulicheka?
Unajua hii maneno ya broad based government ati kabila zote zimewekwa kwa serikali, I think tu ni kucheza tu na maneno. Hii ni tu ni jinsi ya kuambia wale ambao walikuwa wanaugua wameambiwa sa karibuni, alafu wale walikuwa ndani kidogo wamefanya ile kitu inaitwa displacement, wakatoka nje. Na ndio maana unapata haswa jamii ya Mlima Kenya na kidogo wanasikia ni kama kana kwamba ilibidi wao watoke ndio wengine waingie. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati wote walijumuishwa, wote ni Wakenya, lakini
Lakini walioingia bado ni Wakenya.
Lakini ni uongo hiyo.
unajua haswa unajua mfumo wetu wa kidemokrasia ni mfumo ambao unajulikana kama mfumo wa kiupumbavu, kwa sababu haufurahishi kila mtu.
Ndio.
Kuna wale ambao wanafurahishwa na kuna wale ambao wanaghadhabishwa. Kwa hivyo kwa sasa ambao wanafurahishwa na mfumo huu ni watu ambao walikuwa nje. Unasikia watu wa pengine the western parts of this country, kule pande ya Nyanza. Lakini ukizingatia haswa wale watu ambao walikuwa ndani kidogo, ukielekea huu upande wa Mlima Kenya, semi zimebadilika kidogo. Watu wanasikia ni kama wamewekwa kwa baridi kidogo.
Lakini wamebadilika saizi, wakati ule hawakubadilika.
Kubadilika kivipi?
Wewe umesema kubadilika kivipi?
Unajua nani Rashid?
Hiyo ndio uongo.
Nasema unajua sasa hao walikuwa ndani,
Rashid.
Yeah. Ndio.
walikuwa wameona ni kama wamepigania serikali. Lakini sasa kupitia pengine yule kiongozi wao huyu Rigathi Gachagua, sasa wanasikia ni kama kana kwamba kidogo wamewekwa kwa baridi. Na ndiposa unaona kumekuwa na mchakato sana wa kisiasa kwa sasa. Ndio unaona ni kama tumeirudi sasa, ni kama tuko 2027 tayari. Kila siku unasikia semi za kisiasa kule, zingine za kisiasa pande ile nyingine.
Shikilia.
Mlima Kenya, Mlima Kenya.
Rashid.
Kidogo kwanza tumpe mheshimiwa alafu tarudi kwako.
Okay. Haya. Okay.
Rashid, hiyo nafikiria inaweza leta mjadala mkali sana.
Yes sir. Ndio.
Kwa sababu tukisema Mount Kenya iko nje ya serikali, hiyo si ukweli kabisa. Kwa sababu kutoa naibu wa rais, hatujatoa Mount Kenya yote. Kuna mawaziri bado wako. Kuna Mheshimiwa Alice Wahome, kuna Mheshimiwa Kabogo, kuna Mheshimiwa Lee Kinyanjui, kuna Mheshimiwa Deputy President ya Mount Kenya.
Yes, Lee Kinyanjui.
Kwa sababu kitu yenye iko ni hivi, watu wa Mount Kenya shida iko ni kwamba wao wamekuwa katika uongozi wa juu kwa muda mrefu, hatuwalaumu, lakini kwa kaa kwa baridi kidogo hivi wamebabaika. Lakini sio hivyo tena. Naibu wa former deputy president aliyekuwa naibu wa rais, yeye amechukua vita yake kibinafsi, ameigeuza imekuwa vita ya Mount Kenya.
Yes.
Unaona, ni kama sasa kusema vile mimi sikuli, kila mtu katika nyumba yetu akuli.
Yeah.
Sio hivyo. Tunatakana tuangalie, Wakenya waangalie ya kwamba serikali ipo. Naibu wa serikali alipokuwa ndani ya serikali miaka 2, anajivunia nini alifanya akiwa ndani ya serikali? Si tunataka kujua hiyo.
Ndio.
Kitu ya pili, naibu wa rais alipokuwa ndani ya serikali, unajua wewe mkubwa, mimi wewe ukiwa mkubwa yangu, mimi siwezi kulingana na wewe ama kupishana ukusema kama tunalingana hivi.
Ndio.
Hiyo ndio ilileta shida katika serikali ya kwamba huwezi kuwa na ndume mbili katika zizi moja. Lazima ndume moja atatoka, mwingine akalie, ama mwingine arudi chini, mwingine aende juu.
Naam.
Yeah.
Alright, mheshimiwa wakili, kuna kitu kwa nataka kuzungumza.
Nilikuwa nataka kuemphasize tu hiyo kitu kwamba watu wa Mount Kenya bado wako serikali. In fact, kwa cabinet wako na the highest number kuliko any other community.
Ndio.
And ukiona the ranks and file ya the entire government, watu wa Mount Kenya wako in almost all levels, wengi kuliko any other community.
Ndio.
And so ni uongo kuja hapa na kutuambia kwamba watu wa Mount Kenya wametolewa serikalini. Yeah.
Nikibakia hapo hapo, je, unahisi kwamba wakili, kuna dalili kuwa labda ushirikiano kwa viongozi wa upinzani serikalini, waliokuwa upinzani sasa wameletwa serikalini, na ameweza kuwataja mheshimiwa hapa wale mawaziri ambao walikuwa kwenye ODM, je, kutaleta huduma bora katika wizara kama vile ya fedha, wizara kama vile katika masuala ya sheria?
Definitely italeta huduma bora kwa sababu kwa kizungu huwa tunasema kama kuna watu wako na thesis na wengine wako na antithesis, zikikuja pamoja tunakuwa na the thesis.
Moja, naam.
So watu opposition wamekuwa wakicriticize policies za serikali na wamepatiwa opportunity wakuje kwa meza chenye hizo policies zinatengenezwa so that whatever the end results ya policies zinatumiwa kuendeleza maendeleo Kenya after that ikuwe ni policy yenye which is superior to what we had previously. Na tunaweza ona hiyo, for instance, that because of the broad-based government we have a budget this time yenye haijaongeza taxes. That is important.
Naam.
So na compare to what we have in Kenya with what probably the United States ilikuwa nayo during the Civil War, when Lincoln aliita his opponents wakuje wamjoin kwa serikali for the sake of America.
Naam.
So that is what the president amefanya hapa Kenya. And it is something inatakana to celebrate rather than criticizing.
Okay.
Yeah. Bado tuko na shida, lakini it is better than what we had previously. Yeah.
Wanasema Waswahili, heri nusu shari kuliko shari kamili. Ni saa 2:30 naarifiwa kwamba tuna pumziko fupi tupate matangazo ya biashara, lakini usiende mbali mtazamaji, utakaporudi tutaendelea mbele. Ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands hapa jijini Nairobi. Vile vile pia niko naye ndani ya studio wakili chipukizi Shadrack Wambui, na vile vile pia niko naye wakili Joshua Nyamari ambaye anasema sasa yeye hata State House ni nyumbani kwa sababu mvi za upinzani zimemchoka. Tunarudi hivi punde mtazamaji.
Kabisa.
You know that woman in there and whoever she works for want you dead or alive?
Who's in there?
Caroline.
What? Caroline ule moja.
Please, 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 haki mnishoot tu. Msinitese.
It's upon you to do your work so that you can redeem yourself. Sawa?
Me, redeem myself.
Those files and hard disk contain all transactions between Mzee and powerful politicians.
Why are you coming to see your daughter looking like that?
And who are you supposed to be?
Can you leave before I call the police?
What's inside?
My stuff.
What is inside? What are you doing with her clothes? Leave this compound. Toka uende.
Or what?
I'm the man of this house. You're going to leave as I instruct. Or else.
Or else what?
Mbona uko umenidharau hivi?
What? I don't.
Ama ni juu siwezi pata watoto?
Yes, amedhihirisha wazi yeye ni ndume katika hii boma.
There's something wrong.
Whatever is wrong with her, I don't care. She won't step in this house again.
I'm not working with Gloria, and please don't drag my name into her messes.
Jina na kazi, historia ya kiafya, maelezo ya mali iliyokatiwa bima na mengineyo.
Na mtazamaji, ikiwa hivi 2 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Asante sana kwa kuichagua runinga na enzi ya KBC Channel 1 na asante kwa kuichagua KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Kumbuka kila Jumanne sisi huweza kufanya hivi, tunaangazia masuala yenye umuhimu wa kitaifa kwenye gumzo lililopevuka, na huwa tunaleta wataalamu mbalimbali wakiwemo wa mawakili, waheshimiwa wanasiasa, tukijadili masuala haya. Na endapo labda kwa sasa ndio umefungua runinga yako au redio yako Studio niko naye Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands, niko naye wakili chipukizi Shadrack Wambui, na vile vile pia niko naye ndugu yangu hapa Joshua Nyamari ambaye ni wakili vile vile pia, tukizungumzia kuhusiana na nini, mpenzi mtazamaji, uwazi na uwajibikaji katika enzi hii ya Gen Z. Nikirudi kwako Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ili baraza la mawaziri bado watu wanalizungumzia sana, wanasema kwamba ni kama ni nafasi tu ziliundwa za watu kuja kula, lakini sio kufanya uwajibikaji. Sijui swala hili unalizungumziaje? Kwa sababu utapata kwamba tulikuwa tukiangalia kwenye ile interview, waziri anahojiwa anaambiwa aeleze mali yake, mtu ana thamani ya bilioni 2, bilioni 1. Ilikuwa na haja yote ya waziri? Si angechukuliwa tu Shadrack?
Naam.
Unajua kisheria hatuangalii mambo mengine.
Ndio.
Wewe ni Mkenya, uko na akili timamu na hauna dosari yoyote,
Naam. Naam.
unaweza chaguliwa kuwa waziri ama nafasi ile ingine yoyote. Kwa hivyo wale wako cabinet ni Wakenya. Wale wako cabinet walipitiwa katika ile tunaita vetting, wakachunguzwa, watu wakaleta miswada yao. Na unajua, by the way, by the time hawa jamaa wanakujanga parliament for vetting, watu wameleta dossier kwake, wameandika, na kuna vitu sometimes people mambo ukifanyanga vitu kuwa mpole.
Ndio.
Watu kama umefanya vitu hata ulifanya ukiwa shuleni, utaipata hapo kwa hiyo file.
Ndio.
Na wanakupatia hiyo file, wanasema wewe pitia, ukiona kama iko sawa tuendelee. Ukiona pengine ujiokoe kuanzia hapo, waseme waache ikae.
Ndio.
Wengine huwa wanatoka wanaenda. Kwa hivyo hawa watu ni wa Kenya.
Ndio.
Baraza la mawaziri kisheria, we are only supposed to have 22 ministers. 22 ministers. Makabila ya Kenya ni ngapi?
Zaidi ya 40.
Hatuwezi toshea wote kwa serikali, but we can have representatives.
Kweli.
Sheria inasema regional balance. Lazima tuangalie katika kila eneo la Kenya limewakilishwa kivipi ndani ya serikali. Ndani ya serikali sio tu kuwa waziri. Ndani ya serikali unaweza kuwa PS, unaweza kuwa na madaraka ingine iko mingi. Kwa hivyo lazima tuangalie rais ameweka au mawaziri ni watu ambao wamehitimu, ni watu ambao wanafanyia Wakenya kazi, ni watu ambao hawana dosari yoyote. Hiyo ndio jambo la muhimu. Na tukiangalia hiyo baraza la mawaziri ni kweli wamejumuisha Wakenya wa tabaka mbalimbali. Kuna wamama, wale tu sijaona ndani ya serikali ni watu walemavu. Hiyo ambayo wamekosa kuweka hiyo kwa sababu 5% of public appointments lazima wawe people with disability.
Naam.
That is where we just hold that the president must also just look at that. He must balance on all those interests.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka nirudi kwako ndugu Shadrack wakili.
Naam, naam.
Tangu maandamano ambapo polisi wameonekana wakitumia risasi kwa raia, nadhani jana IPOA ilitoa taarifa ikasema kwamba katika kipindi tangu Albert Ojwang auawe kuna Wakenya wengine 19 wameuawa kutokana na mikono ya polisi.
Naam.
Je, labda kumekuwa na mageuzi ya uwajibikaji wa polisi na ulinzi wa haki za binadamu?
Naam, kabla pengine niweze kulijibu swali hilo, pia niziruhusu tu kwa kidogo, kwa sekunde kidogo niweze kuchangia pia semi ambazo Mheshimiwa Tim Wanyonyi amezisema.
Naam.
Kwa kweli unapozingatia kabineti yetu ambayo iko pale, kidogo unaona ni tumerecycle watu ambao walikuwa pale katika, pengine walikuwa magavana, walikuwa mawaziri hapo awali. Ile swali tu ndauliza, unajua kawaida nobody should eat twice until everybody has eaten once. Hiyo nadhani ni usawa, ili tusiwe na watu ambao kidogo wanazidi kunenepa, wanazidi kuongeza kimo, na wale wengine kama sisi ni watoto wadogo wadogo. Kwa hivyo kweli.
Unabakia tu wakonde hivyo.
Kwa hivyo rais wakati pengine anapopata nafasi za kuchagua watu ama Kupatia watu appointments. Ingawaje sisi wote ni Wakenya, ni muhimu sana pia kuzingatia watu ambao pengine wamepata nafasi ya kuhudumia Kenya hapo awali, pia waweze kupata nafasi ya kula walichokifanyia kazi. Sisi ambao pengine tujapata nafasi ya kufanyia wananchi kazi, pia sisi tujaribiwe tufanye kazi ili wananchi pengine wapate pengine mtazamo tofauti sana wa kufanya kazi. Haya, zaidi ya hayo, pengine nikirudia kwa swali lile ambalo umeuliza, kwa kweli hii Independent Policing and Oversight Authority, IPOA, ni ofisi ambayo imeundwa kikatiba haswa ili iweze kutusaidia katika mambo kama haya ambapo polisi pengine mara mingi wanaonekana wakitumia nguvu zao kinyume na kisheria. Lakini unapozingatia wanavyofanya kazi, kidogo kumekuwa na ati ya kwamba wanafanya uchunguzi wao ili kuwatoa watu fulani na kuwaingiza watu fulani katika mtego wa kupelekwa mahakamani. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kulizingatia sana. Ndiposa wakati unapomuona huyu chairperson ama mwenyekiti wa IPOA kidogo wanafanya press conference na mtu ambaye pengine wanashukiwa alihusika ama kuna madai pengine alihusika katika kifo cha Albert Ojwang, ni jambo ambalo linafaa kukuweka wasiwasi.
Lakini aliomba msamaha jana.
Haijalishi. Unajua dakika ya mwisho tunasema, unajua hata hawa ni mawakili na ni watu ambao pengine ni my seniors na wanajua ya kwamba wakati ambapo tunataka kupea watu haki, lazima pia haki ionekane kama inafanyika. Ile wasiwasi ya kwamba kunaweza kuwa na jambo fiche linafanywa na mtu fulani ama mtu fulani anajaribu kuficha kitu fulani, hilo ni jambo ambalo litaweza kutia wananchi wasiwasi, ambapo pengine hata kama haki itafanyika baadaye, watu watakuwa na zile shuku ama shauku ya mambo yalivyofanyika. Kwa hivyo hata kama tunajaribu kupongeza ama tutajaribu kupea pengine motisha wa hawa wafanyikazi wetu wa IPOA, ni muhimu sana wajue wanapofanya kazi yao pia wache ionekane kana kwamba haki inafanyika. Hizo optics ni vitu za maana sana. Ndiposa kwa ofisi yao wako na the communications department. Wakati wanapoenda kusimama mahali, lazima wajue pia body language ni communication. Watu tunaelewa kuna ujumbe fulani tunauona kwa venye umesimama, watu ambao unasimama nao, watu ambao unatembea nao, ndio tusione ya kwamba wewe unachunguza watu ambao unakula nao. Ile perception ya justice kidogo itapotea.
Okay. Wacha tusikie kutoka kwa wakili mwenzako na anasemaje kuhusiana na swali hili.
Naam.
Mara nyingi sana ndugu yangu Joshua, katika taifa letu la Kenya, maandamano yanapotokea ama kunapokuwa na rabsha, basi kidole cha lawama siku zote kinaelekezwa kwa maafisa wa polisi. Kumefanywa juhudi nyingi sana kuweza kuleta mabadiliko katika idara hii. Hivi majuzi tu aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga alipatiwa nafasi na rais atoe ripoti kuhusiana na mabadiliko katika idara ya polisi, lakini bado kila kukicha mambo ni yale yale tu.
Kwanza nianze kukuambia mwenzangu wakili Meshak kwamba hawezi sema ati no one should eat twice before other people eat. Na huku eat once.
Once. Yes.
Na huku ananiambia mimi mtu wa Nyanza nikiingia kwa serikali ni hatia, ili natakana ni wawache tu wakule venye wamekula for the last 50 years. The other thing ningependa kumwambia sasa kama Gen Z, ametuambia bado ni Gen Z, ni kwamba hata sisi tulikuwa youth, na kitu nataka ni muadvise ni kwamba youth should project themselves na wachukue their space on the decision making table. President during the riots at Gen Z in June 2024 alikubali na akaknock na akaingia katika X space akae na watu waongee, lakini rather than negotiating for their space walitumia 3 hours kutusi president, okay, rather than articulating their issues and negotiating for their space.
Yeah.
Na wakaambia president, na usiwahi ongea na anybody on our behalf because we are leaderless. Anybody who assumes to be our leader is our enemy, okay? Na baadaye unasikia sasa wakicomplain ati hawajajumuishwa ya kutosha. So itabidi they change the way they do things so that wa realize kwamba there are many more other stakeholders than them, okay? Na other people wamekuwa mavijana kama hao. Hata sisi tulikuwa mavijana a few years ago, and they need to negotiate for their space. Nikirudia story ya IPOA na polisi.
Mimi naweza sema shida yenye tuko nayo polisi ni systemic problem. Sio shida ya one policeman or another. Saizi hata uchukue kijana wako Gen Z mwenye umetrain akuwe a God loving, an ethical person, na umpeleke Kiganjo alafu muingize police service, if you meet him after 5 years, probably you won't recognize him because atakuwa amebadilika, because the system will not allow him to maintain his principles and ethics. Okay, so I always give example kwamba in my youth nilikuwa activist of youth things. Na siku moja tumeenda kufanya maandamano, tukaenda kwa PPO. Huko PPO baadaye alikuwa I think deputy IG hapa, Grace Kaindi, alikuwa PPO Kisumu. And the complaint tulikuwa nayo ni kwamba every Friday na Saturday kulikuwa na lori ilikuwa inaitwa Mariam. Nyinyi sidhani kwamba mliona Mariam.
Naijua Mariamu.
Mnajua Mariam? Mariam ilikuwa na move around the neighborhoods, around especially the neighborhoods.
Mariamu.
Na any kijana yenye alipatikana barabarani, anashikwa na anawekwa ndani, watakuwa kwa cell for the whole weekend, alafu Monday watakuwa charge na kurandaranda kwa nia mbaya. Okay? If hawana pesa ya kulipa polisi ili watoke.
Ndio.
Okay? So nikauliza Madam Kaindi, mbona mnafanyia vijana hivi? Akaniambia ati Nyamori, what you want us to do is a good thing. Lakini hiyo chenye tunafanya ndio tulifunzwa Kiganjo. Okay? Ati Kiganjo walifunzwa kwamba every OCS should ensure that kuna raid every weekend in the neighborhood.
Friday. Yeah.
Now, and so we need to not only change the policies and the laws and nimefurahi kwamba the CS wa interior juzi amefanya press conference na akasema kwamba police stations lazima zikuwe na CCTVs.
Ndio. CCTV.
I am hoping that it can go further, that we invest a little money, kila polisi akuwe na body cam na kila gari ya polisi ikuwe na camera.
Kamera.
Okay, so that we can see what is happening. But beyond that, lazima to change the curriculum ya training ya polisi. So it is an ongoing thing. But nikimalizia, ningependa kusema kwamba the reason why tunaona hizi cases zina
Jirudia.
tunaona several cases coming up ni kwamba we are in a more open society than tulikuwa nayo in other times. Naweza ambia Mesha, in my days kama youth, Shadrack, in my days kama youth, ulikuwa unashikwa, you are tortured, but no one will know because there were no cameras, there were no cell phones, there was no social media and things like that.
Shadrack.
But these things are coming out, and it is important they continue to come out. As they come out, tujaribu tutatue, because what is happening in the police service is unacceptable.
Asante. Asante. Nikiachana na Nyamori, nikirudi kwako Mheshimiwa Tim Wanyonyi, kuna mabadiliko mengi sana yalipatikana baada ya maandamano yaliyotokea mwaka uliopita, na tulikuwa tumesahau mambo ya maandamano Mheshimiwa, utakumbuka yamejirudia tu wiki iliyopita, wakati bajeti ikisomwa Alhamisi na Jumanne iliyopita. Je, tutafanya nini in future Mheshimiwa, ili vitu kama hivi tuvimalize katika kaburi la sauna? Hata kama yapo maandamano, lakini biashara za watu zisiathirike, tusione polisi wanatumia nguvu kupita kiasi.
Sheria inaruhusu watu waandamane, ile tu wapeane ilani ya kwamba tutaandamana na wapatie ile roadmap, watakuwa wapi. Pengine wataanzia Kenyatta Avenue wamalizie Moi Avenue, ama waanzie wapi wamalizie wapi. Pengine wakati mwingine wanaenda kupeana memorandum maybe to the waziri ama kwa parliament ama whatever. Polisi kazi yao ni kulinda hawa waandamanaji, waweke security. Lakini mara nyingi polisi wanakuja ndio wana excite watu. Sisi tumekuwa maandamano, sisi tumekuwa opposition na tumekuwa maandamano. Hawa vijana wakikuja maandamano walituambia sisi tukae kando tuone vile watafanya. Tukakaa kando na tukaheshimu, kwa sababu walikuwa wamekuja, whatever they are articulating is the same things we are doing, but now they are coming out as young people who are directly affected by these things. Kitu tunataka kufanya Kenya, reforms in the police must continue.
Unajua wakati hii katiba ilikuja, tukatoa hata jina la polisi, ilikuwa inaitwa Police Force, tukasema Police Service, ili wapatie Wakenya huduma, sio kuwadhulumu. Tukaleta hii kitu inaitwa IPOA. Hii IPOA tuliomba kutoka South Africa wakati walikuwanga katika ile mfumo ile wazungu ile kabila hiyo ya apartheid. Walikuwa sasa wakaleta hii IPOA kufanya nini? Kucheck the excesses of police. Hii IPOA is a very good idea. Lazima waendelee kuchunguza police individuals, wale wanafanya excesses, wale wanaumiza watu, wale wanaenda beyond the call of duty, wakipika watu. Kama huyo polisi alipika tu kijana, huyo kijana risasi mwenye alikuwa hata amesurrender na anampika risasi. Those are the kind of things that police oversight authority is supposed to do. We expose these things, and we must also have the leadership of police, wao watu wa na mind reform, wakiwaambia lazima tubadilishe hapa, lazima waitike tubadilishe, kwa sababu what is there is some people want to maintain status quo because ameona this office is so comfortable, anataka kukaa hivyo. Nakumbuka ile alikuwa the first IG Kimaiyo, he was so much opposed to IPOA. At one time even he wanted to be disbanded, but Parliament, we stood firm and said IPOA must remain. We went to South Africa to see how they created theirs, ilifanya kazi namna gani. Tukarudi hapa tukasema hii IPOA is a good idea. And you remember the first IPOA was very effective. At one time even when there was recruitment of police, nilikuwa na ufisadi mwingi. IPOA went to court and that list was done away, that recruitment. Wakaenda kufanya fresh. So it is a good idea. Let them investigate. We cannot allow police to investigate themselves. Kukiwa na mtu mwingine mwenye anafanya hiyo, it is a better idea. Yeah.
Okay. Nikirudi kwako wakili Shadraka, amezungumzia swala muhimu sana, na jana tuliona gesture kutoka kwa kamanda wa polisi eneo la Kati ambapo alitembelea ya familia ya kijana Boniface aliyepigwa risasi na kuweza kuconvey message kutoka kwa IG Kanja.
Naam.
Maybe in future kama vijana, we ni kijana, tutazuia vipi mambo kama hayo, kwa sababu si taswira nzuri katika anga za kimataifa.
Naam. Naam, nadhani ni watu tu, unajua katikati ya mapolisi tuko na mandugu, tuko na madada na pia kuna wahuni, kuna watu ambao pia wako na heshima kwa haki za kibinadamu.
Kweli.
Kwa hivyo tunapozungumza tunazungumzia hawa wahuni ambao wanavalishwa sare rasmi za kipolisi. Kwa hivyo hawa watu ambao wako na tabia mbovu lazima wajulishwe ya kwamba unajua hiyo nguvu ambao wako nayo, hiyo bastola ama bunduki, hiyo ni bastola ama bunduki ambao wamenunuliwa na wananchi, na wamenunuliwa si kwa sababu ya kuwaua ama kuangamiza wananchi ambao wamewapatia bastola, ni kwa sababu ya kuwalinda wananchi. Kwa hivyo wanapotembea barabarani wajue wale ni custodian za rights za wananchi. Lakini ile shida ambayo tuko nayo ni kwamba unajua wanaonelea pengine wanaharakati ni maadui. Ni maadui kwa sababu pengine wanaleta wana expose kama ni ufisadi ambayo iko pale, wana expose ile brutality, wanachukulia ni kama hii ukijaribu kusema, unajua ukienda police station useme mimi najua haki yangu, kwanza unaambia yangu wewe ingia huko ndani kwanza, toa kiatu, toa mshipi, utajua haki yako huko ndani. Unaona? Kwa sababu wanaona ni kama wewe kama unajitambua na unatambua haki zako, basi wewe ni kichwa ngumu. I think ile socialization ndio inafaa ibadilishwe. Waelewe ya kwamba kuna katiba, kuna zile haki mtu ako nazo kama binadamu na kuna zile haki ambazo zimenakiliwa katika katiba letu ambalo hizo haki lazima zizingatiwe. Na wale watu ambao wamepewa majukumu ya kuzingatia zile haki na za kuzilinda ni watu wako idara ya serikali. Kwa hivyo kama wewe ni afisa wa polisi, jua pia dakika ya mwisho unapojaribu kumdhulumu mtu, pengine umepewa maagizo na mkubwa wako, ujue mzigo huo utaubeba wewe kibinafsi. Na kuna makesi nyingi sana umeziona hapa, mtu ambaye amepewa amri, akishaenda akishatekeleza maafa majanga, anabeba mzigo ule peke yake. Kwa hivyo wale mandugu zetu na madada zetu ambao wako kule nje wanatutazama na wanatusikiza, na wako pengine wako na nafasi adimu ya kutuhudumia kama polisi katika jamhuri yetu la Kenya, wajue ya kwamba kuna ile individual responsibility. Umeona kuna ile kesi bado ya Willy Kimani, unaona tu polisi kwa sababu amekataa kurekodi kwa OB. Willy Kimani ameingizwa kule ndani na akatolewa akaenda akauawa. Yule amekataa kurekodi kwa OB. Jambo la rahisi sana, yeye anachukulia ati yeye anaona ni kama si makosa makubwa sana kwa sababu yeye hajamuua. Lakini kisheria wewe unachukuliwa kama mtu ambaye amesaidia Kufanikisha njama mbaya ya mauaji. Kwa hivyo lazima polisi pia ajifunze kupitia historia ambayo tumeipata, na pia ajifunze ya kwamba dakika ya mwisho yote tisa la kumi atabeba mzigo wake peke yake.
Asante. Nikirudi kwako wakili Joshua Nyamori, tukimalizia. Wanasema hakuna mtu yoyote ama hakuna kitu chochote ambacho kinaweza shindana na serikali. Serikali ni supreme. Sasa umetoa mfano mzuri, rais aliita vijana wakati ule katika mtandao wa X tuje tuzungumze, lakini badala yake ikawa ni matusi. Na umesema kwamba nyinyi pia enzi zenu mlitangulia vijana. Sijui una ujumbe gani kwa vijana in future kuendelea mbele, kwa sababu tukiendelea hivi ni kama mzazi kushinda mtoto kushindana na mzazi wake, hawezi mshinda.
Yeah, umejua at some point tulikuwa tunafikia sisi tunaweza kuwa revolutionaries, kwamba we can overthrow the system. The system is strong. That hiyo ndio kitu tunaweza ambia vijana.
The young Turks.
Yes, exactly. The system cannot just be overthrown like that. Around 2010, Prime Minister na President walisimama jukwani wakasema kwamba sisi na it was my group then that we were plotting to overthrow the government. We were not plotting to overthrow the government. We were just doing activism. But life ilikuwa ni ngumu after that for several years. Yeah, and so kitu ningeambia hawa vijana ni kwamba systems are not just overthrown by running around the streets. Kitu wafanye, they should negotiate their space, wapate nafasi, wakae kwa meza so that wa influence what is going on. The other thing ningependa wakili aambie vijana wenzake ni kwamba wasome katiba vizuri. Kila mtu husema ati sijui katiba inasema peaceful and unarmed. Katiba isemi peaceful and unarmed. Katiba inasema peaceable and unarmed, kwa amani. That is, ukisema kwamba unataka kufanya maandamano on 25th na ukatoa timetable, part of that timetable ina include kuinvade State House, which is a protected area. That process is no longer peaceable, because peaceable, you must have an intention and an intent. The conduct must be such that una convince everybody, including the police, that hiyo process itakuwa peaceful. Your intention should be peaceful. It is not just carrying handkerchief, unaona, and water and walking into the streets. And so that ulisikia sheriff in, I think that was Florida the other day, akiambia the demonstrators there that kama unataka ku demonstrate peaceably, hatuna shida na wewe, lakini ukipick mawe na urushe kwa polisi ama you point at a policeman, then we will tell your family where to pick your bodies. And quite unfortunate, I hope that such a statement does not come out in Kenya. But the reality is that anytime you get to the point where you threaten the police or you threaten the system, rarely would all of you go back home safe. So na mimi naongea kama a parent because niko na familia yangu.
Ndio.
During Gen Z 2024 ilibidi nitoke Kisumu ni travel to Nairobi nitafute watoto wangu wawili wenye wako university, nikae nao chini na niwaambie mimi nimekuwa involved kwa activism, chenye naona wengine hawatarudi nyumbani because this is not the proper way of doing activism. Sisi tulikuwa tunachukua 3 months to organize a demonstration so that we mobilize na tuna organize and tuna train watu wenye tunaenda nao, then tuna ensure tuko na marshals to control the crowd so that if somebody infiltrates our group, tunamshika na tunamhand over to the police.
Ndio. Asante.
Yeah.
Muda wetu unakimbia kweli, niko na dakika chache, lakini hizi dakika chache ambazo zimebakia, wacha pia tu donate kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tukiendelea mbele katika maswala haya unazungumzia vipi, hususan hivi majuzi tuliona picha ambayo si nzuri katika taifa la Kenya. Wapo waandamanaji upande huu, wapo polisi upande huu, alafu kuna goons upande huu, na inasemekana hawa goons pia wanasiasa ndio wanawafund.
Sio wanasiasa, ni gavana wa Nairobi.
Hatuna ushahidi kuhusiana na hilo.
Yes. No. Ngoja nikieleze.
Na kwa vile hayuko hapa tusimzungumzie, naomba
Wacha
But
tafadhali mheshimiwa.
nijieleze.
it is in the public huko.
Kwa sababu it was in the public domain.
It's in the public.
But hakuna ushahidi kuhusiana na swala hilo.
No, it's in the public. I mean,
In the public domain, na hao vijana wenyewe before hata waanze kufanya, walienda wakasimama nje ya ofisi ya gavana, wakasema, "Gavana, tuko hapa na tunalinda jiji vile tuliagiza," sijui nini.
kasecure.
Ukiangalia hizo video ziko na before even that, gavana mwenyewe alisimama mahali akasema, "Rais, we shall not allow anybody To come and interfere with the business in the CBD, and we are going to take care of that. Unaona?
Lakini going forward, mheshimiwa.
Going forward ni kwamba tuajilie, tuwajibike kisheria. We are under the rule of law na tumekubali ya kwamba Kenya is a country that is governed under the rule of law. Sheria ifanye kazi. Kama umevunja sheria, mkondo wa sheria huko. The police have means of arresting, not shooting people to kill.
Yes.
They can disable you and arrest you, but not use a live bullet on you.
Yes.
Those means are there and they are trained like that. You can only use a life if your life is threatened. And even that, you disable the person, you don't shoot to kill. Kwa hivyo tunasema ya kwamba in this sector, rais lazima kwamba hizi reforms in the police sector and especially the issues to do with wananchi, because the police are trained to discourse disunity and panic. What is causing panic? If anybody sees the police anaona adui. Tunataka kuona polisi kama ndugu yetu.
Kweli.
Tunataka kuona polisi kama polisi running away. Kuna maandamano, polisi lazima waweke hawa waandamanaji nasema goons. Wanakuja wanataka that is what excites the most. But ukiachilia wata mpaka huko mwisho na wataenda nyumbani.
Na mheshimiwa umekwisha kama kwamba ndio mna maana vipi kwa premises ambazo zinalindwa kwa mfano?
What Rashid, ya kwamba wakishapeana roadmap, hiyo roadmap maana mpaka bunge mtuko nayo. Kuna mtu mwenye of the National Assembly ama mtu mwenye aende asimame kutoka kwao maandamano wapeane hiyo memorandum. Wanaweza hata enda peane hiyo memorandum, lakini what is not allowed, you are overthrowing, which may bring another. But when we allowed people to demonstrate mwisho, alafu either wanaweza soma taarifa, habari ziko hapo, wasome taarifa yao. Sawa, nimeona na wengine wanafanya hizo.
1 minute.
So, kesho tutakuwa tukijaribu pia kukumbuka Nyango alipigwa risasi. Kwa hivyo tutakuwa na ile andikia polisi. Pia tunajaribu kualika watu wote ambao people of goodwill, tuende tumkumbuke, tunapeleka ya huyu mama, mama analia na jina ya rais. Kwa hivyo huyu baa kule bunge, mambo fulani ya kuheshimu pia. Asante.
Asante bwana.
Kesho kama PCA na kwamba polisi pia human rights na wajue that they cannot overthrow the government coming out and trying to occupy. It is a risk to tell our children the truth because my
Bila shaka wageni wangu kwa muda wao kuja hapa, kwa sababu mheshimiwa timu Kamukunji asubuhi bali zinatarajiwa kuwa vile vile pia hata nimekula dakika yake moja, utanisamea, lakini kijana mwenzangu tuko naye ni Shadrack Wambui ambao wamefanikisha kipindi Sana, na kila siku mimi husema isipokuwa ni Kenya tu. Tumeona hasa ya kati, kila mmoja roho yake, wazee wanauawa zetu. Kwa hiyo tena amani, amani hatuwezi bila alisha. Mimi naitwa Rafa.